Lupaso ni mambo ambayo yanatokea baina ya mashabiki wenzao ambao wanafanya majambo moja, majambo makubwa sana ambayo yanatokea hapa. Kuna vibe la kutosha sana, vibe moja la moto, vibe la kutosha ambalo lipo hapa Lupaso, au sio bwana? Ameolewa? Eh bwana, Lupaso kinanuka, mashabiki ndo kama hawa. Mkuu vipi, jua kali na mwamvuli inakuwaje mzee?
Safi, mambo vipi?
Jua kali, mwamvuli imekuwaje mwamvuli? Au ndo?
Yani unajua tumeja na watoto, kwa hiyo tunawakinga kwa ajili ya jua.
Ah, mimi nijua labda mambo yetu yale nini.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna kitu kama hicho. Leo ushindi wa hakika yani.
Ah, Al Ahly.
Al Ahly nani? Kwani kaja mara ngapi hapa? Kaja mara ngapi na tumemkanda, kwa hiyo sisi tuna wasiwasi gani?
Na mmemkanda.
Sisi tuna wasiwasi, mwenye wasiwasi sio shabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Simba.
Sasa kuna mashabiki wengine wanasema leo jamaa zetu wanatutia aibu leo humu ndani. Unawaambiaje?
Yaani kwa kitu hakipo na hakitakuja kutokea. Hatuwezi kuwatia aibu. Yaani kwanza leo tutaonyesha sisi ukubwa wetu ukoje. Sisi michuano mikubwa kama hii na sisi tunacheza kikubwa. Huwezi kufanisha mechi za kawaida hizi afu uje ucheze, yani utoe makocha yako yote kwa kijitu kama Kiswala. Leo tunacheza mkubwa mwenzetu ambaye ni Nyati, tunatoa makocha yetu yote leo. Yaani tunamuonyesha.
Dunia nzima ya kisoka inavyosemekana ipo hapa, magwiji, makocha wa dunia ambao watu wanawatazama wanaona kama vioo vyao leo wapo hapa. Unaona wamekuja kwa ajili ya hii ligi au wamekuja kwa ajili ya kutazama huyu mnyama gani huyu?
Kwanza wamekuja kwa ajili ya kuangalia michuano hii ni mipya. Cha pili wamekuja wanasikia Tanzania kuna mtu anaitwa Simba, anafanya makubwa, anakuja kwa kasi kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo wamekuja kumwangalia Simba ni timu aina gani. Na ndio maana unaambiwa dunia nzima wataangalia bure. Kwa hiyo leo tunategemea waangalie Simba, waione Simba ikoje. Yaani leo tunataka kumdhalilisha Al Ahly, tunamdhalilisha.
Eh bwana, kweli anadhalilika leo.
Kwanza wamekuja na hofu. Wamekuja sio mapipa, sio mchele nini. Yaani unaenda kwenye nchi ya Tanzania ni nchi Tanzania nchi ya amani.
Nasikia paka misosi
Wewe unakuja na misosi yako, mapipa na mata, wewe una hofu. Sasa hofu yako itakufanya wewe upige magoli mengi. Yaani kama ulikuwa na tabia kufunga goli moja moja, leo utashangaa unacheza goli mbili tatu kuendelea. Sisi tunamtoa.
kabisa.
Tunamtoa kabisa yani.
Kaka, inasemekana timu ya Simba katikati hapa wachezaji wake wengi sana walienda kwenye kuwakilisha timu zao za taifa. Yaani hamjakutana kivile sana. Sasa inavyoonekana kwamba hakuna jambo ambalo litapatikana, hakuna chanya yoyote itapatikana pale uwanjani kutokana na mazoezi dhaifu. Hilo swala lina ukweli ndani yake.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sisi tunajiamini, ndio maana wachezaji wetu wameenda timu ya taifa. Wao hawajajiamini, ndio maana wachezaji wao wamefanya nini? Wamewazuia. Ina maana wao wana hofu kutu sisi. Sisi tumwambia nendeni mkacheze, mkija hapa Mr. Robertinho anafanya yake. Yaani Inonga sio kama haijui Simba ikoje, Chama sio haijui kama Simba ikoje, wanakuja wanafanya tu mazoezi mepesi, wanaingia kazi, wanakufanya kazi yao, wanamaliza. Hao sasa ambao wameshindwa kuambia hao wachezaji wao wakacheze timu za taifa, wanatuogopa sisi, wanatuhofia. Sasa timu kama Al Ahly kama kweli mkubwa, kwa nini haihofie Simba? Anaijua mziki wa Simba Benjamin Mkapa ukoje? Yaani anaijua.
Kwenye kundi lenu Al Ahly leo umemwakilisha kama ni mtoto mdogo sana. Kwenye kundi lenu yupi unamuona kabisa kwamba da huyu jamani nikikutana naye sio mtu mzuri? Yupi?
Katika kundi letu, katika
Kwa sababu sisi tutegemea Al Ahly ndo mtawaogopa. Sasa mwisho wa siku inatokea kwamba mmekuja kifua mbele. Hii hebu tujenge kidogo kwa hilo.
kwenye kundi gani hili au klabu bingwa?
Kwenye hili hapa, hili hapa.
Hili sisi hakuna tunamhofia. Yaani sisi kwanza tunacheza na Al Ahly, sio tunamhofia yeye. Sisi tuna shauku kubwa kukutana na Mamelodi kwa sababu Mamelodi anakaa anatembeza mpira mzuri. Na sisi ndio shauku yetu kubwa tukutane naye yule, kwa sababu hata watano wanatubeza. Ni Al Ahly, Al Ahly, Mamelodi mkutane naye na sisi Mamelodi, yaani sisi tunacheza tunamwazia Mamelodi, sio huyu.
Kabisa.
Sio huyu. Sisi tunamtaka Mamelodi anapiga mpira wake ule, sio kutembea tembea ule. Sisi ndio tunautaka. Watu walitubeza sisi tukutana na Wydad kwamba Simba timu mbovu. Tumemfunga goli moja wakasema Wydad timu mbovu. Wydad kana kutoa kwa mkwaju penalti ambayo haina mwenyewe. Lakini Wydad kakutana na Mamelodi. Mamelodi ametolewa. Sasa hapo unajenga picha gani? Sisi tunamtaka Mamelodi tumuonyeshe kwamba wewe mtoto mdogo, kwa sababu mpira tunacheza sisi ndio tunacheza wewe. Alafu sisi tunabadilika badilika kulingana na mpinzani wetu jinsi alivyo. Kwa hiyo tunacheza na wale tunamtoa, tunamfuata Mamelodi na sasa wewe unajua kucheza mpira. Sisi hatuchezei mpira. Tunakufunga kwanza, alafu tunakuchezea mpira.
Lakini mashabiki wanataka ladha zaidi. Mashabiki wanataka ladha zaidi, na sasa hivi inavyosemekana Simba Sports Club kama hawana ladha hivi wanaweza wakapata matokeo lakini mpira ukawa hauna ladha.
Che, wewe unasema laza, unataka laza gani? Unataka magoli, unataka mpira utembee?
Inasemekana mnaweza mkashinda hata tatu hata ngapi, lakini mashabiki
Inategemea na viwanja unavyocheza, ni viwanja vya aina gani? Simba kachezea lini uwanja wa Benjamin Mkapa katika hizo mechi tano? Kacheza mechi gani? Na hilo mpira ambao mnasema nyie zuri linachezwa Benjamin Mkapa ambao uwanja umetulia. Sasa mechi Simba kacheza mechi gani? Kwenye uwanja tumeenda hata kule Zambia. Uwanja wa Zambia mmeona mpira unapigwa dunda dunda, Ayub goli inaingia. Azam kama unavyojua, Azam wenyewe mimi nasema Azam wenyewe sasa imeshaingia katika mambo ya fitina na Simba. Eti leo huyu msemaji wao anazungumza, mimi naomba bora afungwe.
Yaani unakuwa na akili nzuri kwa msemaji kama wewe wa Azam unaongea maneno kama hayo?
Sio la kizalendo.
Sio la kizalendo. Alafu mwisho wa siku tukishinda utasikia ameheshimisha Tanzania. Sasa kweli? Yaani wao wanataka waige, watuige sisi. Kwa sababu Azam wenyewe hata yani hatua ya pili tu asogei. Wanamgonga na mtu anashinda Big Star.
Sasa wewe unawaambiaje kwamba kwanza man of the match kwako leo unahisi atakuwa ni nani?
Yaani ukimwona Chama kachomekea tu leo. Yaani anaanza mpira kachomekea.
Swala la kuchomekea tena mmesha
Kwani nchi hiyo kwanza kuchomekea jezi ni nani? Huyo si amekuja ameiga tu juzi. Mwenyewe mwamba amefika hapa kwa kuchomekea, anachomekea nani? Wanashangaa sijui yule Zoa Zoa sijui kapaka bleach. Sana kwa baba alikuwa paki nani bleach.
Bwana, leo nimekutana na chuma hiki hapa, chuma kinatiririka kinoma noma.
Nini?
Naitwa Eli Mpinga Shari all the way from Mashushi TV. Leo nakula ngapi?
Leo nakula tatu.
Bwana, wanakula tatu.